Hi loves, leo tunaenda kutoa kucha zangu hapa kwenda kwenye mwonekano mzuri zaidi. Kwa hiyo unaona hapo kucha zangu zilikuwa hazina mvuto. Natumia hizi press on nails, ni kucha ambazo za kubandika ambazo unaweza kubandika mwenyewe na tayari zimeshapakwa rangi. Kwa hiyo unachagua wewe unataka nini. Ndani ya nyuma unapata maelekezo au kuna kuwaga sometimes na karatasi ndani ambayo inakuelekeza namna wewe kubandika hizo kucha. So nimetoa hizo kucha na ndani inakuja na hizo stika. Unaweza ukatumia hizo stika au unaweza ukatumia gundi. Hizo stika ni kama mtu unataka kubandika, yani kwa kukaa nazo siku moja, labda usiku mmoja, just for outing ya quick quick. But kama unataka nazo kukaa nazo muda mrefu, tumia hiyo gundi. Gundi haijalishi, inatakiwa gundi tu ambayo iko imara. Unaweza ukaenda Kariakoo ukapata zile gundi ambazo wapaka rangi waga wanatumia. Mimi natumia hii inaitwa MX Bond Pro's Choice. Hiyo hapo inaitwa brush, ni brush on, ni brush on kwa sababu ina hicho kibrush, inakuwa kama kile kibrush cha kupakia rangi. Kwangu naona hii ni rahisi zaidi wakati wa kuitumia hiyo gundi, na pia ako kakijiti ni muhimu. Ukienda kwenye vifaa vya kucha, ako kakijiti kana kuwepo kwenye package ya vifaa vya kucha. Pia huwaga naweka wet wipes standby, na nakuwa na huo msasa. Huo msasa unakuja kwenye kucha. Pia hata kama kwenye kucha huna msasa, unaweza ukatumia msasa wowote ambao unaweza kuupata. Cha kwanza na scrub au nasugua kucha yangu ili kutoa ule ulaini, utelezi kwenye kucha. Kwa hiyo nafanya hivyo, na pia na pembeni humo ili kucha ambayo nakuja kubandika itoshee kwenye kucha yangu asilia. Kwa hiyo nafanya hivyo. Hii process ni muhimu sana. Ndio maana watu wengine wanakuja wanasema kucha zangu hazikai, nabandika natumia gundi hiyo hiyo. No. Fanya hii process. Unaona tofauti ya huku kucha inateleza, huku kucha imekuwa rough, yani haina nini, haina utelezi. So nimefanya hivyo kwenye kucha zangu zote. Ni rahisi mno, ni rahisi mno, na kucha zinaweza zikakaa wiki 2 mpaka 3, okay? Then hatua inayofuatia ni kupima. Sasa unachagua kucha, unaipimisha kwenye kidole chako, kwenye kucha yako asilia, kuangalia kama inatoshea na kuzipanga kwamba okay, nimepata kucha hii inatoshea kidole hiki, kucha hii unazipanga kwa mpangilio kuanzia kidole cha mwisho mpaka kidole gumba. Unazipanga ili iwe rahisi kwako wakati wa kubandika. Unachukua tu unabandika, unachukua unabandika. Umeona hapo nazipanga kulingana na ukubwa. Na kucha huwa zina namba wapenzi, okay? Kwa hiyo unaweza ukakuta labda kucha namba 8 imetosha kwenye kidole cha mwisho, unajua kwamba nikitafuta namba 8 pia itatosha kwenye kidole kingine cha mwisho. So then hatua nyingine nimechubua huo msasa, nimechubua kangozi ka msasa, natumia kukwangua ndani ya kucha. Kwa hiyo baada ya kuchagua kucha zako umeshajua unazikwangua ndani ili ule utelezi ndani ya kucha uwe umepotea, okay? Then hatua nyingine sasa ndo tunaanza sasa kubandika. So nitapaka gundi kwenye kucha. Hakikisha usipake ule upande wa wenye namba kule juu, napaka upande wa chini, okay? Then napaka pia kwenye kucha yangu asilia. Kwa hiyo naanza kupaka kwenye kucha bandia, alafu napaka kwenye kucha yangu asilia, okay? Na nikipaka kwenye kucha ya bandia sipaki mpaka kule juu kwenye namba, naishia tu nakadiria ambapo kucha yako asilia inaishia. Then unaipachika kama hivyo, then unakuwa unakandamiza kuizunguka kucha namna hiyo ili gundi yako ishikamane na nini? Na I mean, kucha ishikamane, kucha ya bandia ishikamane na kucha yako, na uko pembeni unakisha unabonyeza, yani unaibonyeza huku unakandamiza kwa kuizunguka kucha. Hakikisha mpaka husikii mlio wa unyevunyevu kama kuna gundi mbichi ndani, okay? Na inakauka ndani ya sekunde, hii gundi inakauka haraka mno. Sasa kale kakijiti ketu kale unakatumia kutenganisha ngozi yako kama imegandana na nini? Imegandana na kucha uko, na pia kutoa vigundi gundi ambavyo vimekauka kama hivyo unavitoa. Kumbuka nimekuambia kucha ina nini? Gundi inakauka haraka sana. Ndani ya sekunde gundi inakuwa imekauka. So narudia tena, nachukua gundi naanza kupaka kwenye kucha na sipaki ule upande ambao una namba, okay? Sawa eh? Yeah. Alafu napaka hapa. Sometimes huwaga najisahau, napaka kwanza kwenye kucha yangu. Umeona hapo nilijisahau nikaacha. Kwa hiyo nachukua naanza kupaka kwenye nini? Kwenye kucha ya bandia, alafu napaka kwenye kucha ya nini? Ya nini? Ya kucha yangu asilia. Pia unaweza ukapaka tu kwenye kucha yako asilia alafu ukapitisha tu nini? Kucha. Lakini hiyo inakuwaga sometimes inasumbua, unakuta kucha inatoka mapema. Hizi kucha unaweza kukaa nazo wiki 2 mpaka 3. Nikupe tip moja, maana unaweza ukasema oh, mimi nikikaa nazo zinatoka.
Kama una ratiba ya kufua, anza kufua, maliza ndani ya hizo wiki ngapi nguo zako, alafu utabandika kucha zako ili uweze kusurvive nazo. Kwenye kuosha vyombo inaenda tu sawa. Mimi mwenyewe naosha vyombo natumia maji kila siku na kucha zangu hazitoki. Hakikisha tu hauzigongi gongi kwenye vitu, sawa. Na sometimes unaweza kukuta kucha moja imelegea au imetoka, unachukua tu una repair, unakuja unaiweka tena, kucha zako zinaendelea kusurvive. So mimi waga nakaa nazo wiki 3 na ninaosha vyombo kama kawaida, lakini kufua, fua kwanza ndio ubandike kucha. Hapo utakaa na kucha zako. Lakini ukisema kwamba oh, nitafua nitakaa na kucha da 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 da, haitofanya kazi, sawa eh? Utakuta kucha zako zinatoka kabla ya wakati, sawa eh? Ya, kwa hiyo hapo nimeshabandika kucha zangu zote. I hope umenielewa. Kama una maswali niulize hapo chini kwenye comment, nitatoa majibu. Pia unaweza ukanifollow Instagram, na hakikisha kama kucha zangu zinalingana vizuri, zimekaa vizuri, zinang'ara guys. Na kama unataka kucha zikae muda mrefu, usibandike ndefu sana, okay? Mimi napenda hizi especially kwa mtu ambaye mikono yako inajishughulisha muda wote. Hizi unaweza kaenda nazo kazini, kwa wakwe, kila sehemu. Then natumia koka kidude kutoa vigundi vilivyokauka kauka, vingozi vilivyosimama simama humo pembeni. Yani just kusafisha kucha zako in general guys. Huna haja ya kwenda saluni muda wote. Sometimes yes, unaenda saluni sababu unatamani kutreatiwa vizuri, kuwa pampered, okay? Sometimes fanya vitu vyako mwenyewe nyumbani. Then nazichonga tu humo pembeni kusawazisha ili kucha iwe imekaa vizuri, imetoshea vizuri kwenye kidole. So nachonga namna hiyo, pembeni pembeni na pale mbele kidogo, pembeni pembeni, mbele kidogo, pembeni pembeni, mbele kidogo. So yeah. Kucha hizi za bandia siku hizi zinauzwa Kariakoo, Mwenge unazipata. Kwa hiyo nenda katafute, nunua. Na kama ni ndefu unazibandika alafu unakata, unazichonga vile wewe ambavyo unataka. Na video ambayo nimebandika ndefu alafu nikazikata na kuzichonga, angalia video yangu ya nyuma ya kucha. Nitaendelea kuweka video za kucha. Kama mnapenda niwe naweka hizi video za kucha, please comment hapo chini. Video yangu ijayo ina giveaway, msikose kuangalia video inayofuata. Kuna giveaway guys, kuna zawadi nitatoa kwa wapenzi wangu, masubscribers wangu wa nguvu. Kucha ziko tayari kama ambavyo unaona. So asante kwa kuangalia hii. Usikose video ijayo, kutakuwa kuna giveaway. Bye bye for now. Tukutane Instagram pia. Bye.